Kwa majina naitwa Ramadhani Huseni, natokea mkoani Geita. Kazi yangu ni kama bodaboda. Hili swala kwa kweli kulizungumzia kufungua masuala ya uchimbaji kule porini katika hifadhi inaweza ikawa ni jambo zuri, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakililia hilo swala liharakishwe kwa haraka, kwa sababu tumekuwa tukipategemea sana, na hilo jambo limekuwa ni la kila siku, wanatuahidi wanatuahidi, lakini halijawahi kutokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wananchi wa Ushirombo hapa hatuelewi ni lini hilo pori litafunguliwa.
Kwa jina naitwa Masunga Sumbuka, ni mkazi wa Bariadi. Hapa Ushirombo ninajihusisha na mambo ya uchimbaji wa dhahabu. Na watu wengi, kilio cha watu wengi ni kwamba hili pori lingeachiliwa, serikali ingefanya mchakato wa kuachilia ile eneo ambalo limetangazwa kwamba linaachiliwa, wawekezaji wakatiwe vitalu vyao ili tufanye kazi kwa uhuru.
Wananchi na maoni ya upande wangu mimi binafsi, nilikuwa naomba serikali, kwa sababu tayari mtu ukishaambiwa kwamba unaenda kutoa mahali sehemu fulani, tayari yule anaanza kujiandaa kwamba sasa muda wa kuolewa umefika. Serikali kwa sababu tayari tumeshaanza kusikia fununu, tulikuwa tunaomba mama kabisa alifanyie kazi, ikiwezekana ndani ya mwezi huu huu, ikiwezekana mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza, basi watu wenye vitalu, watu wenye maleseni waanze kufanya kazi, na sisi tuanze angalau kunemeka na pori letu. Sisi tulikuwa tunaomba kabisa Mheshimiwa Rais kama ananisikia, hata kesho angetangaza bwana wenye vitalu kila mtu saiti yake. Kwa kweli Bukombe yetu kila mtu tulikuwa tunapita mnasalimiana kwa kusimama, sio kwa kupishana.